Msanii Diamond Platnumz ameachia video ya ngoma yake ya Singeli Nitafanyaje. Ni video mpya kabisa, ina muda mchache tangu ilipotoka. Nimeitazama hii video mwanzo mpaka mwisho. Kiukweli nimpongeze Diamond kwa kuweza kuendelea na ule uwezo wake wa kuachia video kali. Ukiangalia video haikuboi, haikuchoshi. Lakini pia nimpongeze director Hanscana kwa kuweza kuifanya video kuwa kali. Ukiangalia story katika video hii unaona kabisa jinsi ambavyo director alitulia kuandika script na kiukweli inaeleweka yani. So wote timu nzima tuwape pongezi kwa kuweza kutoa kazi nzuri na yenye kueleweka. So director Hanscana amehusika kwenye kuandaa hii video, na moja kati ya kitu kizuri sana katika hii video ni story. Yani story ambayo inapatikana humu ndani inamfanya mtazamaji aenjoy kile ambacho anakiona. So Hanscana ni mjuzi, ni fundi sana wa kutengeneza story katika videos mbalimbali. Ukifuatilia video nyingi ambazo amehusika Hanscana, utaona jinsi ambavyo stories zinafanyika, unapata picha kwamba director ni mzuri sana kwenye kusuka matukio katika video husika. Lakini kingine ambacho nimegundua kupitia WCB kwamba kwa upande wa kazi zao za Singeli, video zote za Singeli za WCB atapewa Hanscana. Ukiangalia vizuri, kwa mfano ukiangalia video zote za Divoice za Singeli amehusika Hanscana. Angalia video zote za Zuchu za Singeli amehusika Hanscana. Kwa mfano video kama Nyumba Ndogo, angalia video kama Hujanizidi na video zote za Singeli za hao wasanii nilokutajia, Hanscana amehusika. Bila kusahau video mpya ya Diamond Nitafanyaje amehusika Hanscana. So pengine umemfanya kwamba yeye ndio atahusika na kazi zote za Singeli za WCB, video zake atasimamia Hanscana. Ukiangalia nyuma kidogo, Hanscana ndio alianza kufanya kazi na WCB zamani sana. Baadaye akaja Kenny wakiwa na Zoom Production. Baada ya Kenny tunaona baadaye WCB wakaanza kufanya kazi na director Ivan, lakini sasa hivi tunaona kazi zote za Wasafi zile anafanya Folex. Na kama ulikuwa unafuatilia utafahamu kwamba director Folex alikuwa anafanya video za dance video. Baadaye Zuchu akaja kumwamini akampa kazi na ikafanya vizuri, na ndio hapo pia Diamond akakubali uwezo wa Folex na kumpa kazi kama Shoe, lakini pia Koma Sava na kazi nyingine kubwa kubwa. So sasa hivi director official wa WCB ambaye anafanya kazi za WCB ni director Folex kwa sababu ya ubunifu wake, lakini pia na kile ambacho anakifanya kwenye kazi. Ila utaona kwa video za Singeli zile loko anapewa Hanscana. Video zote za WCB za Singeli ukiangalia utagundua mtu ambaye ameziongoza na kuzifanya ni director Hanscana. Maybe labda wanapenda kile ambacho anakifanya kwenye story na vitu kama hivyo. So labda tuseme WCB kwa sasa director wao wa Singeli ni director Hanscana kwa sababu ya zile kazi ambazo zote anapewa yeye. Niambie mtazamo wako ni upi, lakini pia umeitazama video mpya ya Diamond, umeionaje? Tuambie mtazamo wako.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.